Naam, kutoka eneo la pwani la nchi na wakaribisha hapa katika kaunti ya Nakuru, kusini mwa bonde la Ufa, katika taarifa hizi ambazo tunawapa moja kwa moja kuhusu jinsi Wakenya wameweza kudadisi uamuzi wa mahakama ya juu nchini, na niko hapa na wakazi wa kaunti ya Nakuru ili waweze pia kuongeza sauti yao kwa sauti za Wakenya ambao kumradhi wameweza kuongea hapo awali. Karibu sana kwenye NTV. Utaanza tu na majina yako na utaangalia pale kwenye kamera. Utueleze tu wewe kama mkazi wa Nakuru umeweza kuridhishwa na uamuzi wa mahakama ya juu nchini hii leo?
Kwa majina naitwa Amos Chemabus. I would like to support the ruling or the judgment of the Supreme.
Ongea kwa Kiswahili.
Ningependa kuunga mkono ile uamuzi imetolewa na Supreme Court kuhusiana na maneno ya BBI. Tunakuta kwamba ile especially kwa ile issue ya kugawa ile the new constituencies ilikuwa biased kwa sababu kuna constituencies ambazo zilikuwa zimeomba at least waweze kuangaziwa ama kupewa pia ile kugawanywa.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kama kwa mfano sehemu kama Mount Elgon.
Ndio. Ndio, ndio.
Mount Elgon ilikuwa imeomba at least ongegawa iwe mara mbili, Mount Elgon East na Mount Elgon West.
Ndio.
Lakini hiyo haikuchukuliwa na wale watu walikuwa wanashughulikia hiyo issue ya BBI.
Ndio.
Unakuta Mount Elgon is the only constituency ambaye bado iko moja in Bungoma County, zile zingine zimeshagawanywa.
Ndio. Hiyo ni hoja moja. Hoja nyingine ambayo umeweza ona tukimalizia?
Hoja nyingine ni kwamba hii jambo ilikuja wakati Wakenya wako katika hali ngumu ya kifedha.
Ndio.
Unakuta kwamba saizi watu hawana fedha, wana strain zaidi. Kenya nchi haina pesa, na hata ingesemekana tuende kwa hiyo referendum, ingekuwa ni jambo ya kuumiza wananchi. Ile pesa ingetumika kwa maneno ya referendum ingetumika at least kusaidia wale watu wameathirika maneno kama ya corona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, unakuta kwamba na ukame, unakuta huko Northeastern watu hawana vyakula, so hizo pesa ingetumika kwa hiyo kazi.
Na ukame. Sawa. Sawa. Asante. Wacha tuzungumze na Wakenya wengine sababu hatuna muda sana.
Asante sana.
Karibu sana na majina yako tafadhali, na kwa ufupi unahisi vipi kuhusu uamuzi wa mahakama ya juu?
Jina langu ni Ben Donga, mkaaji wa Nakuru. Na mimi kama binafsi kama mwananchi wa Kenya nimehisi kwamba BBI imefanya vizuri ambao kulingana vile ambavyo imetupiliwa mbali, sababu tukiangalia kwa undani ilikuwa inakuja kuongeza gharama kwa mwananchi ya sababu kwamba tunaangalia kwamba tunaona kwanza Kenya kwa wakati huu tuko chini sana kifedha, na ingekuja iongezee maisha kuwa juu.
Ndio. Ndio.
So tunaona kwamba wamefanya vizuri, na pia tukizingatia kwamba wakati mwingine watu wenye kwenye mamlaka wajaribu sana kufuata kanuni za sheria.
Ndio. Ndio. Tukimalizia tafadhali.
Kanuni za sheria si kukaa chini mkiwa watu wawili mna decide kwamba ni lazima mufanye jambo fulani.
Tafadhali. Ndio.
Lazima mwananchi ahusishwe, sababu mwananchi ni stakeholder katika Kenya hii.
Sawa, sawa. Sawa sawa, asante sana.
Asante.
Ninaomba tu dakika moja tu tafadhali, kuja tu. Wakazi wa Nakuru walikuwa wamejitokeza sana ili wachangie, lakini kwa ufupi tu umehisi vipi? Tukimalizia tu, kumradhi, naomba radhi kwa mwelekezi wangu.
Mimi kwa majina naitwa David Opuru Ologe, ni mkaaji wa Nakuru. Mimi kwa upande wangu uamuzi ya mahakama amefanya vizuri kulingana na maisha saizi vile iko ngumu sana.
Ndio.
Juu tumetoka nyuma hapo, tumekuwa na COVID-19 imehangaisha wakazi na Kenya kwa jumla.
Ndio.
Sasa kwenda sasa tena referendum ingekuwa gharama.